Kwa majina naitwa Christian Bushiri Bakili, ni mkazi wa mtaa wa Kilongawima, kata ya Kunduchi. Kwa upande wangu mimi naona tozo ina umuhimu, kwani ina malengo, ndio maana imewekwa kurekebisha miundombinu yetu ya barabara ipate kupitika vizuri. Ni kweli kimiundombinu sisi bado hatujafanya vizuri, hivyo ni hekima za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kuweka tozo ili tupate kupiga hatua katika miundombinu. Ni kweli barabara nyingi hazipitiki, hazina lami. Kwa maana hiyo ni muda mchache tumekusanya hizi tozo, imejenga miundombinu mikubwa. Ni barabara nyingi zimejengwa japokuwa hata kwa kiwango cha changarawe, lakini zinapitika. Kwa hiyo maoni yangu mimi, hizi tozo zina umuhimu tena mkubwa. Watanzania wenzangu, tujitahidi kuzikubali ili tupate kupiga maendeleo. Nchi yoyote ile haiwezi kuendelea pasipo kulipa kodi mbalimbali. Hata sisi Wakristo tunahimizwa kulipa kodi. Nchi yoyote haiwezi kuendelea pasipo kodi. Hivyo tu tukubali Watanzania wenzangu, tulipe kodi ili tupate maendeleo katika nchi yetu.
Kwa majina naitwa Kaijage John, ni mkazi wa Mtongani hapa. Binafsi katika swala zima hili la tozo, kwanza naunga mkono hii hoja kwa 100% kabisa, kwa sababu leo tunaweza kuona Tanzania ilipo, Dar es Salaam mfano, mimi mkazi wa mkoa huu, mkoa jinsi miundombinu ilivyo, tunaweza kuona Dar es Salaam ya huko tulikotoka na sasa hivi iko tofauti. Hii ni kwa sababu ya hizi tozo ambazo sisi tunachangia taifa letu. Hakuna mtu aliyetupa fedha, hakuna mtu ambaye amekuja hapa kutuambia au kutuambia fanyeni hivi. Ni sisi wenyewe kwa kutumia fedha zetu, kodi zetu za kila siku ndio tunafanya tunapata maendeleo haya ambayo sasa hivi tunaweza kuona Dar es Salaam mpya inayong'aa. Hii yote ni kwa ajili ya tozo. Hivyo ni washauri wananchi wenzangu, jambo hili la tozo sio jambo la kubeza wala kuliponda. Kiundani unaweza kuona kama jambo halifai, lakini kama kweli wewe ni muumini wa maendeleo na ni muumini wa kuona Dar es Salaam hii inabadilika na mkoa mzima, hakika huwezi ukataa kuunga mkono tozo. Tunaona leo watoto wetu, wadogo zetu wanasoma shule za msingi kuanzia la kwanza mpaka form 4, elimu bure. Unafikiri hao fedha za kujenga shule, kuwapa hela walimu na vifaa vingine zitatoka wapi kama tusipokubali kuchangia tozo? Hivyo niseme tuunge mkono tozo. Tozo ni jambo zuri na la msingi sana. Asante.
Kwa majina anaitwa Amili Adamu Amili, ni mkazi wa mtaa wa Kilongawima. Kwangu mimi tozo ni kitu muhimu sana katika nchi yetu, kwa sababu tozo zinatusaidia vitu vingi, inatusaidia maendeleo ya nchi. Tumeona hata sasa hivi baadhi ya wanafunzi wengi wanapata mkopo kutokana na tozo zetu tofauti na kipindi cha nyuma. Mimi naamini kabisa tozo ni kitu muhimu na ni maendeleo kwa mwananchi yoyote Mtanzania, na Mtanzania halisi lazima ukubali kulipa tozo kwa sababu tozo ni maendeleo ya nchi. Tunaona sasa hivi madaraja yanaendelea kujengwa, vitu mbalimbali kutokana na tozo za kwetu sisi wenyewe wananchi. Sisi ni Watanzania, tujifunze kuwa wazalendo. Tozo ni muhimu, na usipokubali kutoa tozo, sijui sasa wewe unataka kwenda kuishi kwenye nchi gani. Tumuunge mkono mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, na tuweze wenyewe tujiendeleze sisi wenyewe. Tozo ni muhimu. Mungu ibariki Tanzania.
Kwa majina naitwa Nancy Oswald Msangi, ni Mtanzania. Napenda kutoa wito kwa Watanzania katika swala la kodi. Katika kila nchi ina mapato yake ya ndani, na kuna umuhimu mkubwa wa mapato ya ndani kwa sababu maendeleo yote hutokana na yale mapato ambayo nchi inapata. Kutokana na kodi, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ameweza kusaidia katika miundombinu mbalimbali ya maji, kujenga barabara mbalimbali, katika kujenga hospitali mbalimbali.
Vitu vingi vinavyofanyika katika nchi yetu kutokana na zile kodi ambazo sisi tunakata, tunamaanisha mapato ya ndani ya nchi. Kila nchi inatengeneza mapato yake ya ndani ili kuweza kujisaidia yenyewe kama yenyewe. Asanteni.
Kwa majina naitwa Slim Daudi, ni mkazi wa Kunduchi Mtongani, ndani ya kata ya Kunduchi. Mimi ni mmoja wa Tanzania ambao kwa namna moja ama nyingine nanufaika na swala la tozo. Na mazingira ambayo yanasababisha niseme nanufaika, japokuwa imekuwa changamoto kwa watu wengine, kwamba kuna namna mbalimbali ambazo tozo inatunufaisha. Hiyo hapo kuna baadhi ya Tanzania wafahamu, lakini ukiangalia kuna miradi mbalimbali inaendelea nchini kwetu, mfano mazahanati, shule na vitu mbalimbali ambavyo rais wetu Mama Samia anajitahidi kuvitekeleza. Kwa hiyo ni kwa namna moja ama nyingine jinsi gani tozo inavyoweza kusaidia maendeleo ndani ya nchi yetu. Watu wafahamu wanapoambiwa swala la tozo. Swala la tozo sio kwamba lazima, swala la tozo imekuwa watu wamelipokea kwenye negative way, lakini in positive way tuangalie jinsi nchi mbalimbali duniani ambazo zinaweza kujiendeleza kwa kupitia tozo. Ni kitu muhimu kwa sababu hamna nchi yoyote ambayo inaweza kuendelea kwa kutegemea misaada. Kwa hiyo kuna namna hata nyumbani baba lazima aumie ili familia iende. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wananchi lazima waelewe kwamba sisi wenyewe lazima tujitahidi.
Majina naitwa Emmanuel Mkuchu, ni mkazi wa mtaa wa Kilongaima Mbezi Beach, kata ya Kunduchi. Leo nataka nizungumzie swala la tozo na faida ya tozo katika nchi yetu. Na kutokana kuna swala zima la sasa hivi kwenye mitandao huko kupotosha, maana tozo haifai, mara tozo hiki ni kitu ambacho sio cha kweli. Taifa hili haliwezi kuendelea bila tozo, kwa maana nchi zote zilizoendelea duniani lazima maana yake tukusanye ushuru kwa maana ya tozo. Na ushuru uko aina nyingi. Kuna ushuru wa wafanyabiashara wakubwa, lakini pia kuna zile tozo ndogo ndogo, kwa maana ni ushuru mdogo mdogo. Maana ya tozo ni sasa tunakusema ni ushuru mdogo mdogo kulipia. Sasa hatuwezi tukasema kama binadamu nina na matamanio ya kujenga nyumba kubwa ama nyumba nzuri, halafu nisitoe fedha kwa ajili ya kujenga ile nyumba. Huu ni uongo. Maana yake kama sisi wananchi ama Watanzania wazalendo, jambo la kwanza ni kuipenda nchi yako. Lakini jambo la pili, unapoipenda nchi yako ni lazima sasa uchangie fedha. Maana utoe nini? Utoe tozo asilimia yako ili kusudi tuweze kupata miundombinu mizuri, tuweze kupata elimu nzuri, uweze kupata afya, vituo vya afya. Hatuwezi kujenga vituo vya afya kama hatujakusanya kodi. Lakini tuna shughuli, kuna mipango ya maendeleo ya aina tofauti. Kuna miradi ya mikakati kwa maana midaraja makubwa, kuna mwendo ili treni la mwendo kasi kwa maana ya umeme, lakini pia kuna madaraja kama daraja ya Busisi sijui wapi. Ni lazima zile fedha tuweze kukusanya sisi. Hatuwezi tunasema tunataka kitu kizuri alafu tununulie.
Mimi naitwa Mwema Furaha, ni mkazi wa Goba ya Tegeta A. Mimi hili swala la tozo naona kwamba liko vizuri kwa sababu kuna maendeleo kadhaa kadhaa ambayo yatafanyika au mengine yamefanyika. Kwa mfano kama barabara nzuri na shule nzuri na mengineyo kama zahanati na kadhalika. Kwa hiyo nawasihi ndugu wenzangu wa Tanzania wenzangu, tulipe kodi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote kwa ujumla.
Josephina Tumaini, ninatoa wito kwa Watanzania wote tutoe kodi, tulipie mapato yetu ya taifa. Kodi ni chachu ya maendeleo kwa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, tujumuike kuisapoti serikali pia iliyoko madarakani, tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake anazozifanya kupitia tozo. Kuna vitu vingi sana vimefanyika kupitia tozo, kwa mfano bora Mwalimu Nyerere, miundombinu pia tunao barabara zetu. Kwa hiyo Watanzania wote tunatoa wito tutoe kodi kwa chachu ya maendeleo ya Tanzania.
Mimi naitwa Abdalla Hamisi Mndeme, ni mkazi wa hapa Kawe, niko muda mrefu hapa, na kwanza nashukuru kunitembelea. Naona swala, labda tuanze kuhusu swala la tozo. Swala la tozo ni swala ambalo ni zuri, ni mipango ya serikali ambayo imepanga, ambayo ni mipango mizuri kuhusu swala la tozo.
Kwa hiyo tozo ni kitu kizuri sana watu, ila wananchi wanashindwa tu kuelewa kwamba maana tozo ni nini. Maana tozo ni kwamba ni kukusanya pesa, serikali iwe na pesa. Serikali ikishakuwa na pesa inakuwa rahisi kukupa huduma wewe. Umeona eh? Na vile vile serikali yote ambayo inaendeshwa bila kodi si serikali. Kwa hiyo kodi ni kitu muhimu sana. Kwa sababu kwa mfano maskari wetu, waganga wote unafikiri wanalipwa pesa kutoka wapi? Ni hela za tozo ambazo hizo zitakuwa zinakusanywa, zinagawanywa kila sehemu, ndio waweze kutuhudumia si hospitalini, waweze kutugea ulinzi. Kwa hiyo swala la tozo ni swala zuri sana, sio swala baya, kwa sababu serikali inajaribu kuchukua kidogo kidogo, kila mtu kidogo kidogo kidogo, basi utakuta kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Na hivyo vitu vilikuwa toka enzi hizo hata.
Kwa majina anaitwa Pastori Paulo, ni mkazi wa Kunduchi Mtongani. Ningependa nichangie mambo kadhaa kuhusiana na swala la tozo. Najua imekuwa ni habari kubwa kwa sasa kwa sababu Watanzania wengi bado hatujawa na uelewa kuhusiana na hili. Lakini kwa ufahamu wangu mimi ni kwamba Tanzania sio nchi pekee ambayo inalipa tozo. Of course duniani kote asilimia kubwa ya mataifa makubwa hata yaliyoendelea bado wana tozo, na tozo ndio zilizofanya mpaka wamefika walipo au wanaendelea kufika mbali zaidi. Yote ni kwa sababu gani? Ni tozo. Sasa kwetu imekuwa ni complication kidogo kwa sababu ni swala geni, lakini pia hatujapata elimu ya kutosha. Mimi kama mimi binafsi na kwa upande wangu nimenufaika na tozo, lakini pia sio mimi, pia kuna ndugu zangu ambao wananufaika. Na ndugu zangu wenyewe ambao ni wadogo zangu ambao wanasoma vyuo wananufaika vipi? Ni kuhusiana na swala zima la mikopo ya elimu ya juu.